Gwiji wa soka duniani amefariki dunia na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuguswa na kuandika kwenye kurasa zao za kijamii wakiweza kuguswa na msiba wa gwiji huyu wa soka duniani ambaye aliweza kufariki dunia kwa siku ya jana. Wakiweza kuandika, hao ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiandika "Your legacy will live on forever, rest in peace Pele." Hii ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ukiweza kuandika kwenye kurasa zao za kijamii kuhusiana na msiba wa gwiji wa soka duniani ambaye ni Pele, ambaye siku ya jana aliweza kufariki dunia. Edson Arantes do Nascimento Pele aliweza kufariki dunia siku ya jana tarehe 29 Disemba ya mwaka 2022 akiwa na miaka 82. Alizaliwa tarehe 23 Oktoba ya mwaka 1940 na ameweza kufariki dunia pale Brazil akiwa Sao Paulo, ndipo ambapo alikuwa amelazwa. Na tunafahamu huyu ni gwiji ambaye ana historia kubwa sana na kikosi cha Brazil. Alifunga takriban magoli 618 akiwa na timu ya soka ya Santos, lakini New York Cosmos alifunga magoli 37 bila shaka, lakini pia akiwa na timu ya soka ya Brazil kwenye international career kutoka mwaka 1957 mpaka mwaka 1971 akiwa na timu yake ya taifa ya Brazil alicheza michezo 92 akifunga magoli 77. Na kwenye mpira wa soka la wanaume yeye ameweza kushinda kombe la dunia mara tatu akiwa na timu ya soka ya taifa ya Brazil. Alishinda FIFA World Cup akiwa na Brazil mwaka 1958 pale nchini Sweden, lakini pale nchini Chile mwaka 1962, lakini pale nchini Mexico mwaka 1970, lakini alikuwa runner up pale nchini Argentina kwenye South America Championship, kwa hivi sasa inafahamika kwa jina la Copa America mwaka 1959. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na dunia hivi sasa ya soka inaomboleza kifo cha gwiji wa soka duniani ambaye ni Pele.